Cha kwanza ni mimi hapa, mimi ni mnene.
Cha kwanza kwanza.
Mniangalie kwanza jamani, mimi ni mnene.
Na umekula hizi siku
Na nyashi zimekuwa
Hapana nyashi mahala.
zimekuja
maala. Ndio gisi nani anasema sijui Gatuso na maala kabisa yani.
Gatuso. Tumahala tupo tupo,
Tena kile kidemu yani kingejishuti hadi chini kingeona alama. Yani mimi hapa, yani hapa mimi na alama kabisa.
una alama mguuni.
Na mimi hapa kabisa na alama ndani.
Na alama zangu ndani.
Wakiangalia ni mimi hapa na sindano, yani kile kidemu kipo tu. Yani kina sijui niseme nini. Yani kinaniharibia brand yangu.
Kimekuharibia brandi.
Ya kama hivyo yani nimeumia sio kidogo.
Mambo vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Gina na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani, nyuma ya kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe kila siku. Lakini pia leo bwana, sina choyo sina baya, nimetembelea madada zangu mapiskari wa kempu, kana mimi wajue nimekuletea kina nani. Kama unavyowaona wanakuja kimadaha zaidi, kimadaha zaidi. Hapa hivi niko na mtoto mzuri wanamuita nani vile?
Chidi kama Chidi.
Chidi kama Chidi, lakini pia
Una Mary hapa?
kuna ile ya nyongeza Mary tu.
Ah, Mary tu. Dada mwenye nyashi zake mtaani au sio?
Yeah, Mary mwenye vitu vyake, yani ana watoto amewaweka kwa nyuma. Lakini kwa mnavyojua bwana, hii familia imebarikiwa vipaji, lakini pia uzuri, urembo. Tukianzana na Chidi kama Chidi leo naona amepoa, sijui shida ni nini. Unaweza ukatuambia shida ni nini mama?
Da, se watu wameniuzi.
Wamekuvuruga.
Wamenipandisha kisukari.
Una pressure moyo.
Inaonekana ni hivyo yani.
Unaweza ukatuambia ni kwa sababu zipi uwe na pressure watu wakuvuruge?
Kuhusiana na hiyo video mwanetu. Se wameniuzi.
Wamekuuzi, tulia.
You know.
Tukianzana na hiyo clip, kwa sababu ni clip ambayo imetembea sana, japokuwa inavyoonekana kwa haraka haraka kwamba ni wewe, lakini pia tunahitaji wewe utuhakikishie. Ndio sababu ya sisi kuwa hapa. Unatuambia nini?
Kuhusiana na hiyo video, kiukweli sio mimi, kusema kweli kabisa nifunguke. Sio mimi.
Leo kwa mara ya kwanza Chidi anasema ukweli.
Kweli kabisa. Yaani siwadanganyi, sio mimi ODM. Alafu ODM kwanza, cha kwanza ni mrefu. Mimi ni mfupi, sio kandunje aka. Kajikisado.
Wamepanda nani hapo watu wana.
Ngoja kwanza niteremke. Mimi ni kafupi. Alafu tena mimi sio mweupe, mimi mweusi kabisa, unaona?
Anasema si kuna snap mafilter filter anafanyaga watu wawe weupe.
So kweli bwana, ukiwa mbaya, wewe ukiwa mweusi wewe ni mweusi tu.
Ukiwa ni mweusi tu, ukiwa mbovu wewe ni mbovu tu.
Kabisa yani.
Inamaanisha kwamba yule amekuzidi nini?
Ule pale ni mzuri kuliko mimi. Alafu ule pale ni mweupe. Alafu tena ule pale ni mrefu. Unaona?
Hizo ndo tofauti ambazo umeziona.
Tofauti ni nyingi sana.
Hebu tuendelee kutuambia tofauti ambazo wewe unaona zinazokufanya uamini kwamba sio yeye. Na
Kwanza ule kwanza tumbo yake inaonekana kama ni mtu ambaye ashawahi kuzaa. Kwa sababu mtu akishazaa tumbo yake huku kwa chini waga inaharibika kidogo.
Okay.
Kwa sababu yeye tumbo yake huku chini yani haikazi. Inaharibika haribika hivi. Alafu tena kale kademu, alafu ile video kwanza niwaambie kitu. Ile video kwanza ni ya zamani.
Ni ya zamani kwa unavyoona.
Ile video ni ya tangu kabisa, yani mimi hapa bado kinda.
Okay.
Sijajua nini maana ya sijui na nini, sijui challenge, hivi vyote sijavijua.
Bado hujawa star yani.
Sijajulikana na mtu yoyote, hajanijua kama mimi ni Chidi.
Okay.
Ya ile video ilikuwepo. Na watu walikuwa wanaishi nayo. Ila mimi hivi kwani mimi zamani mlikuwa mnanijua? Ila si mlinijua kutokana na Mary.
Yeah, kwamba Mary ana ndugu yake.
Mary kutrendi, ana ndugu yake wamefanania nini na nini.
Yes.
Ya ndo kama hivyo.
Kwani wewe unamiliki simu gani kwanza tuanzie hapo?
Sasa mimi sitaga simu. Yaani kusema kweli kabisa Yaani sijawahi kuwa na simu kabisa. Yaani hata ndogo, hata kubwa mimi sijawahi kushika simu.
Iwe ndogo.
Eti ni
Okay, kwa huwa unatumia simu ya nani?
waga sinaga simu na sikuwagi na chat na mtu yoyote. Hivyo. Sasa mi kweli nini sasa kwa mfano mi sina simu, sasa nitaongea na nani?
Okay.
Hiyo video nitajishuti kwa simu ya nani?
Ya nani?
Na mimi sasa nitatoka hapa niende kwa nani kwenda kushuti hiyo video? Kwa sababu yale mazingira kwanza yanaonekana ni ya mjini. Mjini huko mimi sijawahi kutoka. Mimi mshamba.
Hujawahi kutoka. Mbona kama Makere pale?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijawahi kutoka.
Unaweza kuwa umetoka umeenda Makere, maana Makere na penyewe ni mjini, kuna roji nzuri tu ambazo zina
Ndio maana mimi nakwambia sijawahi kutoka. Kwa sababu hivyo vitu hivyo sivijui. Sijawahi kutoka, niende Makere nini nifanye nini? Kwa nani?
Kwa hiyo unahisi labda ni nani ambaye anaweza akawa amesambaza hivyo vitu, au maybe una ugomvi na nani ambaye anaweza akawa amekufanyia hivyo?
Wabaya ni wengi na siwezi nikawajua. Kwa sababu sio kila mtu ambaye anayekufagilia ndo atakupenda. Kuna wengine wanakufagilia kwa unafiki tu, na kuna wengine ama kweli wanakupenda, ya wanakufagilia kama hivyo, na wengine ni chuki zao zinaonekana kabisa, kale kademu kale takafanyizia tu.
Okay. Okay.
Kwa sababu watu yani gisi tulivyoanza tu kutrendi nini challenges hapa na pale, watu walikuwa washaanza kuwa na beef na sisi eti oh tudem tunajikuta sana, kwa hiyo tutawaonesha kama sisi ni wanani. Ndio maana hadi ile video wakamtafuta sana dadangu ile video ya kuweka titi wazi, wakaitrendisha.
Kwamba ni BYAMBESE
Wakafeli, wakaona hapa tumefeli kweli. Sasa wakaona acha kae chini wapange mipango yao, waone jinsi ambavyo watanidondosha na mimi.
watakudondosha na mimi.
Ndio maana wakapata video. Kwa sababu
Kwa
Kweli mtu mwenye akili zake kweli anaanza kweli, ingekuwa ni yeye angekuwa hapa, media yoyote ile ingekuja kumhoji kama wewe tu, media yoyote tu ile ingekuja.
kwanza ningeasikia aibu.
Ya, ni aibu kabisa, ni vitu vya aibu.
Sasa ningekaa ndani.
Lakini tuliona kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaposti na bado wanaonekana kwenye media.
Amna.
Wanaonekanaga lakini sio kwa na posti.
Baada ya tukio, yani washafanya kama miezi miwili mitatu ndo wanakuja kuonekana.
Okay.
Sasa mimi naonekana hiyo video bado ina trend, afu wanatia picha yangu kabisa pale pembeni.
Sio
Juzi
Jamani, huyo
mimi,
jana hapa majuzi
hapo sio mimi.
ndio hivyo.
juzi.
Majuzi juzi hapo imetrend, afu nimekuja kuoneshwa kabisa na mshikaji wangu Oya, cheki hii video hapa unakufananisha mwanetu kama ni wewe, na ishaanza kunani kwa public kabisa.
Okay. Kutrend sana. Yaani ni kitu gani ambacho unaweza ukaaminisha watu kwamba wakikiona kwenye mwili wako wakakiangalia na kwenye ule mwili wa yule dada kule kwamba huyu sio wewe?
Cha kwanza ni mimi hapa, mimi ni mnene.
Cha kwanza
Mniangalie kwanza jamani, mimi ni mnene.
Na umekula hizi siku lakini
Na nyashi zimekuwa
hapana nyashi mahala.
zimekuja.
maala. Ndio gisi nani anasema sijui Gatuso na maala kabisa yani.
Getuso. Tumahala tupo tupo. Unaenda kumfatafata dada yako kule.
Kabisa yani naelekea naenda kumrisi.
Okay. Kwa binti amekuwa.
Mimi ni mnene. Alafu tena kile kidemu yani kingejishuti hadi chini kingeona alama. Yani mimi hapa, yani hapa mimi nina alama kabisa.
Una alama mguuni.
Na mimi hapa kabisa na alama ndani,
Na alama zangu ndani.
Umu.
na alama alama sana, kwa sababu mimi nilikuwa mtundu sana, nilikuwa mtundu sana.
Masai.
Alafu wakiangalia ni mimi hapa nashindana, ni kile kidemu kipo tu. Yaani kina sijui niseme nini. Yaani kinaniharibia brand yangu.
Kimekuharibia brandi.
Ya kama hivyo, yani nimeumia sio kidogo. Kwa sababu watu hawaamini.
Kwamba sio wewe. Ni kweli mnafanana kiasi kwamba mpaka watu waamini kwamba sio wewe.
Kwa sababu mtu akija tu
Sasa kwanza mimi niulize, mbona wanaanza kusema ni mimi?
hawaamini kabisa.
Wakasema ni mimi, ni mimi, wakahamia kwa Chidi. Kwa ndo hivyo, watu
Ndio maana yake
Yaani walianzana na wewe.
hawajui. Walianzana na mimi, watu wa Marekani wote sijui wa nani wote walishoot video kwa sababu yangu.
Walianzana na Mary. Okay.
Wakasema eti yeye ule mtu alijishutigilizia kwa sababu walijuaga tu kuna nini, kuna video yake.
Kuna video. Okay.
Ndio wakasema eti ni mimi. Sasa wakaona mbona huyu kabisa? Kwa kabisa mimi kwanza mimi mwenyewe mnaniona hao sio mwanetu.
Hawafanani.
Unaona? Ndio hivyo, sio yeye. Huyu hapa ni ana maala wa chambo cha wabembe cha wabembe cha wanani. Ana maala.
Gatuso
Tena huyu hapa ni mweusi kabisa. Huyu sio mweupe.
ni mweusi sio mweupe.
Ni mweusi ni pisi.
Unasikia? Yaani ni pisi, ule sio pisi mwanetu. Ndio hivyo bana.
Oh, mnawaambia nini watu ambao wana trendisha hiyo kitu bado wanaiweka kabisa, yani kwamba iwe moto, uchochezi ni mwingi kuhusiana na yeye?
Waachane nayo mambo kabisa.
Waachane nao kwa sababu ungeangalia kabisa, angekuwa imagine tu angekuwa mimi, kwa sababu wanasema eti mtu yote ambaye anayejiposti atajiposti anafungwa, sivyo? Inatrendisha hivyo. Kwa sasa mimi niko hapa bado mpaka leo. Hakujaja polisi, makazi wala nani. Hajaja mimi. Kwa sababu wanaangalia kwa kina.
Waliuliza kabisa, waliuliza wakasema hivi. Waliuliza kabisa, waliuliza wakasema huyu hapa sio yeye. Maana hata sungusungu ilifika hapa nyumbani wakasema sio yeye. Sasa hao watu mimi nawashangaa sijui nini wanasema ni yeye. No. Hivi angekuwa shakuwa jela huko kabisa anakula ugali na maharage afu supu nyingi kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo maana yetu sio yeye.
Ya, maana tunategemea, yani sisi mategemezi yetu kwamba ingekuwa ni wewe, maybe ungekuwa umejificha hata wiki.
Yaani ingekuwa sipo.
Yani sijui.
Yaani ingekuwa huko kama yani angepotea kabisa.
Asingekuwa anaonekana.
Amngeonaga yani icheche nini nisinge kanyaga walai.
Huu udongo wa laana usingekuwa hapo.
Hapana.
Okay.
Yaani kama ni fomu ningeunguza kabisa.
Basi neno moja la mwisho unaambia nini?
Kwanza cha kwanza nahitaji kumwambia huyo sister, simjui, anijui. Huenda nimechukua yani dhambi zake yeye kajiposti huko.
Umekuja kuzibeba wewe.
Zote nimezibeba mimi, lawama zote nimezibeba mimi. Nachoomba tu asiendelee kuposti kabisa, atakuja kuniumiza, atakuja kutuma mimi nakuja kwenda jela bure kwa sababu ya kesi ya mtu. Mimi simjui, anijui. Basi tuishi hivyo tusijuane. Asiposti kitu chengine kunihusu kikaja kutrendi watu wakanichukulia mimi vibaya kama jinsi wanavyonichukulia kwa sasa hivi. Nachoomba kabisa asiendelee kufanya hivyo kwa sababu anaweza kafanya kitu chengine cha kuzidi hapo kabisa, na akakaa chini na simu yake akaanza kujishuti vyengine vikaja kuniletea mimi sitofahamu kabisa. Na nachoomba kabisa mashabiki zangu ama watu ambao mnaoniangalia kwa sasa hivi, nawaombeni kabisa, huyo hapo sio mimi. Amini hivyo, huyo hapo sio mimi, nawaaminisha kabisa kwenu mpaka media amekuja hapa nimejiaminisha kabisa, so mimi.
Kwamba sio wewe ya.
Yaani hiyo video hapo sio mimi jamani.
Okay.
Muamini hivyo.
Asante sana, nadhani umemsikia Chidi kama Chidi ameweza kukuelezea kwamba jamani, sio mimi. Asinga kama angekuwa yeye basi msingemuona kwenye udongo wa laana. Basi mimi sina la ziada na sina baya, naomba niwaache kama hivi. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Drama TV Online hapa ni nyumbani.